Mata itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa, nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa
Welcome, ladies and gentlemen. Hey, guys, John Methu speech, full speech, 8 minutes. Watch John Methu speech towards William Samoei Ruto in Nyandarua. Guys, things zinamwendea William Ruto vibaya zaidi. Like huwa anasema each and every time, William Ruto finished and no one will give William Ruto votes comes in 2027 in Mount Kenya region. Watch, then I will come for more reaction.
Ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even Asanteni sana. Asanteni sana. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Andũ aitũ mwĩ gũkũ na nĩguo tũkũnjĩtwo haha tũreciria mũtirĩ gũkũ na nĩguo ngwĩragwo na nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ĩ ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie na inyuĩ mwauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo? Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, nĩguo mwendete Rigathi wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiaraho pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiaraho ni rafiki yangu, na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye, and one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiaraho.
Ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hataingia, ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu mheshimiwa Kwenya, leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu. Bado ni mimi. Sijabadilika. Bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema. Lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiaraho. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi, hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall put something else. Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ, na noguo tũgũikara, no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha, kwenda kwa Haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka, kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022, ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha, kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema Kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee kati yangu. Mimi I know how to work with the people of Mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombei mahali popote Kenya wa jamhuri, and I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sio kama naelewana my friends. Tuko
Ndugu yangu, you are my brother. I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukakupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Nakuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali nakuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us, because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa hawa, si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee?
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, Kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa
Okay guys, welcome back and then let us proceed for our reaction today. So guys, ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, ningeomba tu kwamba uweza kusubscribe kwa hii channel, uweza kuweka subscription yako, kulike na pia kucomment ili video ziende viral. So kwa mashabiki wangu wote nasema hongereni zaidi kwa support ambayo mnanipa each and every time. May God bless you so much. So guys, in Nyandarua kulikuwa na matanga today, na hayo matanga yalikuwa ya mbunge ama member of parliament ambaye ni anaitwa Kiharu, na huyo Kiharu amekuwa mbunge kwa muda mrefu, na matanga yamekuwa pale Nyandarua Ol Kalou. So guys, tukawa tunajisemezana ya kwamba if William Ruto with Rigathi Gachagua ataenda pale na waende wakutane wasalimiane, like itakuwaje? Na Rigathi Gachagua ameshtua wengi zaidi kwa sababu hajaweza kufoka vibaya ama hajaweza zungumza jambo lolote libaya kwa President William Ruto, na hapo nasema hongera sana Rigathi Gachagua, umetumia hekima ya kiongozi guys. Na shida imetokea pale ambapo John Kiharu ama John Methu, sorry, John Methu ameweza kusimama kuweza kutoa speech yake. John Methu ametoa speech ya kukata maini William Samoei Ruto hadi William Samoei Ruto akawa shocked, what is not happening between me and this guy, because speech ya John Methu ametoa imekuwa ya kumkandamiza totally, na pale amekuwa like ameshindwa ni nini atakifanya, na ikawa like alipokuja kwenye jukwaa yeye sasa ikawa ni kudefend yale maneno ambayo John Methu alikuwa anasema kuhusu barabara za kule Mount Kenya region, kuhusu hospitali ambazo alisema na kuhusu mambo ambayo aliyasema na bado haijaweza kuyatekeleza. So ikawa inasemekana ya kwamba ulituahidia vitu vingi na hakuna kitu hata kimoja ambacho umekitimiza, na ikawa anamwambia hadi mbunge mmoja ya kwamba amekuwa anaitwa Kimani Ichung'wah, akiwa anamwambia ya kwamba umekuwa ukimtusi sana aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, so mtusi kwa saizi ili tuweze kujua ya kwamba kweli umemtusi. So John Methu ameweza kupasua mbarika zaidi na speech yake kwa hakika imemnyima amani William Samoei Ruto hadi akawa anazimishiwa mic asije akapasua mbarika zaidi. Na cha kushangaza ni kwamba hadi anasema ya kwamba mkinisurutisha ndio ndasema yaliyo moyoni mwangu, so mniache niseme kwa kweli. Kile tu ambacho nataka niseme ni kwamba guys, in Kiharu, in Ol Kalou, kwa hakika William Ruto amejipata kwa wakati mgumu na ni mgumu zaidi, kwa sababu hajui ni nini kinaendelea, na hata anapojaribu kuwa convince raia ama kuwa convince wana Kenya, kile ambacho anakutana nacho ni ngumu sana, hasa you as a leader kukielewa na kukiamini ama kukichukulia jinsi jambo rahisi, kwa sababu each and every time ni mapya yanatokea, each and every time ni kukataliwa kila mahali ambapo nakanyaga. Hadi anamweleza kwamba shule fulani ulisema barabara ya kuenda mahali fulani ulisema utafanya hivi, shule fulani ulisema utajenga, hadi wa leo hujajenga. Hapa mimi sikuogopi, mimi ndakwambia life like, yani in short, alikuwa anamweleza maneno ya kumkandamiza na kumuumiza na kumuchoma, kumfanyia those humiliation zote William Ruto akiwa pale Nyandarua. So if you are watching me for the first time, please remember to subscribe, remember to like, and remember to comment on this channel, guys. And I want to thank you for all my supportive guys. By the way, yani is great. Let me say that is great, and God bless you so much.
Wherever you are. Yours, MIKEANN'S Commentaries. Thank you. Remember to subscribe on this channel. Remember to give this channel a support of subscriber. Thank you. God bless you so much. Until we meet again in another video. Silent of a moment to wait your subscriber.